Mama. Mama jamani.
Mama. Mama nini tena mama? Mama. Eh. Jamani imeocha vizuri kabisa mama yangu. Haya. Ngoja ya dawa. Mboga vyenyewe hivi.
Mama. Mama.
Mama. Eh, jamani. Mama dawa ile hapo.
Karibu kaka. Shikamoo.
Marhaba. Mbona umekaa hivyo shida?
Ah.
Ba mdogo yuko wapi?
Ametoka. Kwani kuna shida?
Ya, kuna shida. Hajakwambia alikoenda?
Hajaniambia.
Sasa nampataje?
Labda uje baadaye.
We, wifi yako ameenda kwao.
Wifi?
Eh, ameenda kwao. Sasa akija sawa?
Eh.
Mwambie kaka alikuwa amefika hapa, wifi ameenda kwao. Sawa?
Haya.
Eh.
Karibu.
Asante.
Hebu kuna kwanza dawa mama. Ah. Hey, mama imeamka kabisa safi. Hey jamani. Hey mama, nikipata mimi pesa nitakupeleka mbali sana mama. Matatizo mengine haya jamani.
Mwanangu tumpeleke mama hospitali mama.
Mke wangu wenyewe tunajua maisha yetu yaliyo. Sasa.
Jamani mama.
Ngoja kamwambia rafiki yangu kwanza aje muone mama.
Haya, wewe mume wangu tunaona hali ya mama hivi.
Nataka alikubalisha nani? Hebu jamaa.
Mama unaniogopesha mama. Mama.
Mwanangu Vele.
Eh.
Da. Weka ndani kwanza uje hapo mwanangu. Vele.
Abeba. Abeba.
Ehe mwanangu. Umesoma nini leo shule?
English.
English.
Eh.
Sawa sawa.
Baba.
Ehe mwanangu.
Kaka amekuja.
Ni mama.
Ndio mwanangu.
Siku nikipata pesa.
Ndio.
Nitakupeleka sana, nitakupeleka mbali sana mama. Maana ugonjwa wako ule.
Ndio.
Unashtua sana.
Ah.
Wewe, kwa kweli.
Nitashukuru mwanangu endapo.
Odi.
Eh, karibu.
Asante.
Ah, kumbe rafiki yangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Mwanangu.
Karibu sana.
Sasa tumekuwa safari. Mara pale.
Asante. Ah, nishaka.
Sasa zinaendelea vizuri, sio mbaya sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za leo.
Nzuri. Za jioni shema.
Salama shem, za shinda.
Salama.
Ehe.
Amesema hivi eti wifi ameenda kwao.
Ameenda kwao?
Eh.
Amekupa shida nini mpaka kaondoka?
Sijajua mimi ameniambia tu hicho hicho.
La, maisha haya kwa kweli haya. Umeona? Nimeshindwa kukupeleka shule, shule ya kulipia kabisa. Alafu yeye leo hii tunauza ng'ombe, mwanamke kaenda. Kwa kaka yako kakwambia narudi saa ngapi?
Hajaniambia.
Hajakwambia?
Eh.
Soma sana mwanangu.
Ba mdogo.
Na.
Karibu.
Sasa mama, naona saizi unaendelea vizuri.
Ah, saizi naendelea vizuri kabisa, yani hamna shida.
Ndio. Kwa mimi nimekuja kumchukua huyu jamaa wangu huyu. Kuna kakazi fulani tunataka tukakafanye huko.
Ndio. Haya, hamna shida.
Haya.
Lakini mwanangu wahi kurudi.
Sawa mama.
Eh.
Haya mama.
Haya.
Tupige kazi kwanza kidogo.
Haya, wahi kurudi.
Sawa mama.
Kazi njema eh?
Haya mama.
Karibu shemu.
Asante.
Karibu.
Mama, ndio mwanangu.
Sasa hapa naona saa hizi niingie jikoni hapa nipike pike ule chochote kitu mama yangu.
Ndio.
Mama naona tangia mchana jana chochote.
Haya mama.
Haya mama.
Ndio uwahi jikoni kupika pika.
Haya mama, usijali.
Ndio mnaingia jikoni mnakaa.
Wewe, dada yako katoka kaniambia sasa hivi habari yako ulikotoka huko. Shida ni nini mpaka kaondoka mkeo?
Yaani hatujafanya chochote ila tu yeye mwenyewe amedai kwa ameenda kwa sababu mimi sina chochote.
Hauna chochote?
Yeah.
Yeye alizaliwa na hela?
Hapana, siwezi kufahamu.
Nilikwambia mwanangu, wewe bado mtoto mdogo. Maswala ya kuoa hayo mimi sipendi, lakini ulilazimisha, si ndio hivyo?
Hapana baba mdogo, yani ujana tu unasumbua.
Ujana wapi? Umeshantia hasara ng'ombe zangu. Ameondoka na mimba?
Hapana.
Una adabu mwanangu. Sasa nachokutuma ni hivi. Nenda kwa mshenga aliyepeleka zile hela. Kamwambie hivi, baba kasema unirudishie mke wangu nyumbani. Umenielewa?
Okay, sawa.
Safari njema, wewe nenda, wewe uniletee majibu. Sitaki masuala ya nani hapo. Nimeuza ng'ombe zangu afu leo hii unaniletea mambo ya kijinga.
Jane.
Oh.
Vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Yaani nikikuangalia yani sipati picha. Mtoto unang'aa. Yaani kama vile unanawia ukwaju yani. Mtoto mzuri unang'aa, unapendeza. Kwa nini usiwe na mtu kama mimi? Naitwa Pati. Jina lenyewe maarufu kama hivyo unavyoona hivyo kijijini pote. Kiufupi nimekupenda.
Umemaliza kuongea?
Ndio.
Mmaliza. Hivi una hadhi kutoka na mimi? Mtu mwenye haueleweki.
Odi. Ni watu kweli hapa. Labda mko wazi. Odi.
Karibu.
Asante.
Pita ndani.
Samahani, naomba tuongelee tu hapa hapa.
Haya. Niambie.
Bwana shemeji.
Na.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Habari za huko?
Safi.
Mdogo wangu hajambo?
Ajambo. Bwana shemeji.
Ndio.
Nimekuja kuangalia kama mke wangu yupo. Maana alitoka kwangu akidai kuwa anaenda kwao ambao ndo hapa.
Unataka kuniambia kwamba mdogo wangu hayupo kwako?
Ya, ndio hayupo.
Mtu mwenyewe kichwa kikubwa kama box la shetani. Mtu mwenyewe kinywa energy tu, energy hazipandi. Wewe ndio uje utoke na mimi. Zima kweli wewe.
Kwamba siendani au?
Hauendani na mimi. Kwanza sio hazi hata hii saa hawezi ukaninunulia mimi. Wewe vipi? Tu mwenyewe unashinda tu mitaani, afu unakuja unaniambia porojo porojo zako. Hivi wewe vipi? Hebu kwanza nipishe. Hello.
Tutaishia kula kwa macho. Tusio na hela. Tutaishia kula kwa macho kabisa.
Ana siku ngapi?
Ana kama wiki moja.
Wiki nzima imeisha?
Yeah.
Yaani wewe imeisha wiki nzima hujaja hata kuripoti hapa. Leo hii ndio nakuja amefunga wiki hayupo.
Yaani nilipitia naenda kwa baba mdogo akaniambia kwa niende kwa mshenga aliyeleta mali hapa ili aje afike kuangalia kama yupo. Sasa nimeenda kwa mshenga sikumkuta, kwa hiyo nikaamua tu nije mwenyewe niangalie kama yupo.
Bwana shemeji, sitaki kukosana na wewe. Tena sitaki kabisa. Yaani hizo habari usiniambie mimi namtaka mdogo wangu.
Bwana shemeji, naomba tu nisamehe lakini ni changamoto kidogo. Lakini unataka kuniambia kwamba
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nimekaa na kuwaza.
Unawaza nini tena mume wangu?
Kuhusiana na maisha yetu haya. Nimeona mke wangu nitafute pesa. Hapo na rafiki yangu mmoja wa zamani sana nimesoma naye. Naye sasa hivi simuoni. Lakini ningepata pesa mke wangu ni ajali sana.
Ndio hivyo mume wangu, sasa hivi maisha bila pesa. Pesa ndio kila kitu. Kama una pesa maisha hayaendi.
Ila mke wangu, kuja kwanza niondoke hivi. Kangaike kwanza kidogo.
Haya mume wangu, kazi njema huko.
Asante.
Haya.
Hapa hayupo kabisa, hajafika kabisa.
Yuko wapi? Yuko wapi hapa? Yuko wapi?